At-tatayyur ni tabia ilikuwepo zama za jahilia, lakini jahilia ile na jahilia ya sasa tuna staili yetu nyingine. At-tatayyur kwa zamani ilikuwa ni ile itikadi ya kuamini nuksi na mikosi. Kwa hiyo watu wa jahilia ile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu anapotaka kusafiri mathalan humchukua ndege akamrusha. Akishamrusha yule ndege akiruka kuelekea upande wa kuliani, anajua hii ni itakuwa nzuri tu, anaenda. Ndege huyo akiruka akaelekea kushotoni, huu ni mkosi, safari imeahirishwa. Haya, hebu niambieni, yapo haya hayapo? Yalikuwepo, na inawezekana kuna staili tofauti tofauti au wakitumia ndege, lakini inawezekana kwenye jamii yetu sisi ya Kiafrika au Kitanzania, inawezekana nikimuuliza mmoja mmoja katika sisi hapa, ana mambo mengi anayajua kuhusiana na mfumo huu, kuitakidi nuksi na mikosi. Mfano mwingine uchukue ambao upo kwenye zama zetu hizi, kwa baadhi ya wafanyabiashara kaambiwa na mganga wake, usije ukamuuzia mteja wako wa kwanza akiwa ni mwanamke, hiyo ni mikosi. Wewe bana haupatani na wanawake, kwa hiyo katika biashara yako chunga isitokee ukamuuzia mwanamke kwanza, yani ndio kwanza anakuja kwenye biashara yako usimuuzie. Kwa hiyo unaweza ukaenda unauliza nataka mkate, anambia mkate haupo, na unauona si yule pale nakwambia haupo, unataka nini bana? Siuzi. Kwa sababu tukaambiwa mteja wako wa kwanza siwe huyu kwa sababu mikosi. Mtu akiwa na akida hii ni tatayur, tashaum. Chukua mfano mwingine. Sio kweli kwamba sisi usiku bundi akitua juu ya bati tunasemaje? Mikosi, uchuro, atakufa mtu, wachawi, sijui nini. Huyu ni ndege kaumbwa, yeye anatembea usiku na sauti yake ndio ile aliyoumbiwa, ndio aliyopewa. Sasa atalia sauti gani nyingine? Yeye usiku ndo anaona vizuri na ndo anaanza kutembea na kutafuta riziki. Tunasema mikosi. Kwa Muislamu hatakiwi kuwa na itikadi na imani kama hizi, lakini zipo hazipo. Ndio Allah Jalla waala anasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Unaweza ukamkuta mtu ni Muislamu lakini bado ana chembe chembe za akida ambazo ni batil, mambo yanayopingana na akida sahihi ya Uislamu. Sasa haya mambo lazima watu wasome, wajue dini. Tutoke huko kwenye mambo ya itikadi zilizokuwa batil, turudi katika akida ya sawasawa.